Shalom shalom, mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekupa tena nafasi ingine ya kuwa pamoja kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana na la kumrudishia sifa, heshima na shukrani. Basi siku ya leo nimekuja tena kwako kwa ajili ya kukupa maneno ya Mungu machache ambayo nina uhakika yatatujenga kati yangu mimi na wewe, na tutauona utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Basi wakati huu tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo, na uhakika Roho Mtakatifu atakuwa mahali hapa akitufundisha. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kupitia jina la Yesu Kristo. Ninasema asante kwa ajili ya mtazamaji wangu, asante pia kwa ajili yangu Bwana. Ninaomba ukafungue fahamu zetu ili tuweze kujifunza na maneno yako yakakae ndani ya mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu tunamwalika mahali hapa akatufundishe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tumeomba ya machache na kuamini yamekuwa ya kwetu. Amen. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Isaya 57 ile sura ya kwanza, Biblia inatuambia mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu watauwa huondolewa wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa asipatikane na mabaya. Bwana asifiwe. Naona neno la Mungu linatuambia mwenye haki amepotea na wala hakuna mtu ambaye ameatia hayo moyoni. Mungu atusaidie. Mwenye haki amepotea wala hakuna mtu ambaye ameatia haya moyoni, kwamba kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanamtafuta Mungu, walikuwa wanampenda Mungu na wamepotea, na hakuna mtu yoyote ambaye analifuatilia hili jambo. Mungu atusaidie. Na hii imekuwa changamoto kubwa kwa kanisa la sasa ambalo tunalo, kwamba watu wakianguka katika uokovu, wakiacha neema, badala ya kusaidiwa wanasengenywa na kutengwa. Mungu atusaidie. Sasa hili ni tatizo ambalo Biblia inatuambia mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni, na watu watauwa huondolewa wala hakuna afikiria kuwa mwenye haki ameondolewa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kusoma kile kitabu cha Yohana 10:10, Biblia inatuambia mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Sasa kazi ya shetani ambayo anaifanya kwenye hichi kipindi tulichonacho, kuwapoteza wenye haki, Biblia inasema kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Vitu vitatu: kuchinja, kuua na kuharibu. Mungu atusaidie. Sasa shetani anachokifanya katika hao watu wenye haki, kuna wenye vipawa ambavyo shetani anawalenga, na kwa sababu anajua wana vipawa, akiwaharibu hawa, vile vipawa vitakuwa vimeondoka. Lakini pia akifanikiwa kuwachinja na kuwaua, linakuwa pia ni jambo kwake zuri tu sana. Na shetani sasa yeye Anaweza akaiba vipawa, anaweza akachinja vipawa, anaweza kuharibu. Na anachokifanya, anaweza kumharibu mtu na hata kumuua, lakini pia anaweza kuiba vipawa. Na makanisa mengi sana yamepoteza watu ambao walikuwa wana vipawa, watu walikuwa wana nguvu ya Mungu, watu walikuwa wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo yangeubadilisha ulimwengu. Kwa sababu tu ukisoma Isaya 57 ile tumesoma, huu mstari anasema mwenye haki anapotea wala hakuna atiaye hayo moyoni. Mungu atusaidie. Sasa shetani akishachinja, akishaua, akishaharibu, mwenye haki anapotea. Na mwenye haki akipotea, hamna basi katika hao watu ambao wako katika nyumba ya Mungu watajitahidi kumrudisha huyu mtu kwenye nafasi ambayo inatakiwa. Na imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu shetani anapomlenga mtu mwenye kipawa ili kuchinja, kuharibu na kuua, anaweka mitego. Mungu atusaidie. Na akishaweka mitego yake ikikamilika, anatafuta katika wale wale wapendwa, anatafuta watangaza zile habari zilizo ule mtego alioweka. Kwa mfano ameweka mtego wa uzinzi, ili unielewe vizuri. Mtumishi anasogezewa dada pale ambaye ni wakala wa giza, halafu anatembea naye, halafu akishatembea naye shetani anakuwa ameshaweka na waandishi wa habari haraka haraka pale, ambao wataichukua ile habari na kuhakikisha hii habari inaelekea kwa nani, kwamba ni yupi ambaye ataitangaza vizuri. Na saa ingine anaweza akawa ni mpendwa aliyeokoka, akaichukua ile habari akaitangaza kweli, na yule mwenye haki akapotea. Mungu atusaidie. Sasa unakuta huyu mwenye haki anapotea, na shetani hiyo ndo tageti yake kubwa. Anasema kazi yake ni kuharibu, kuchinja na kuua. Kwa hiyo akiharibu vile vipawa, akiharibu zile karama na huduma, akiziua, anakuwa amefanya kazi kubwa sana, na watu wengi wamemsaidia shetani hiyo kazi bila wao kujua. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hata vijana wengi wamepotea kanisani kwa sababu mawakala wa giza wanakuja wanaharibu vile vipawa na karama, na wale vijana wanafukuzwa makanisani, wanatengwa, na matokeo yake kile alichonacho kinakuwa kimekufa. Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri kanisa kama kanisa likatambua kusaidia watu, kwa sababu ukisoma neno la Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 18:10-14 anasema, angalieni msidharau mmojawapo wa hawa, kwa maana nawaambia malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumuona, amin nawaambia, amfurahie huyo zaidi kuliko ya wale 99 wasiopotea. Hivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona Biblia inatuambia Mungu hapendi hata mmoja apotee. Kama kuna kondoo aliyekuwepo katika kundi na amekwenda isivyo sawa, Kanisa lijitahidi kumrudisha, Biblia inasema kwa upendo, ili arudi kwenye lile zizi, kama vile kile kitabu cha Wagalatia 6:1 linavyosema, ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mungu atusaidie. Sasa tunapokaa kwenye nafasi zetu bila kumtenga huyu mtu na kumuelewesha neno la Mungu linavyosema na kumvuta tena arudi, Mungu atusaidie, kwa gharama yoyote arudi kwenye lile kundi, ili mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo haifurahie hiyo kazi. Mungu atusaidie. Tena anasema wakati tunamrejesha, kwa sababu hapendi hata mmoja apotee, hata kama liko kundi tayari ambalo ni la wapendwa maelfu, malaki, mamilioni, mabilioni ambao tayari wameokoka, lakini mmoja kati ya lile kundi anapokuwa ametoka, Yesu Kristo anatamani arudi kwenye lile zizi. Na kama Yesu Kristo anatamani huyu mtu arudi kwenye lile zizi, basi ni jukumu letu watumishi wa Mungu kuhakikisha tunatumia mbinu, gharama na muda ili kumrejesha yule mtu kwenye kundi, na tutakuwa tumefanya kazi ya Mungu. Lakini tu si kanisa, si viongozi wa kanisa, lakini kanisa kwa ujumla. We mshirika, msaidie mwenzako, muombee. Mungu atusaidie. Ukiona mwingine ameingia kwenye majaribu, muombee. Kwa sababu Biblia inasema lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha komaa huzaa mauti. Mungu atusaidie. Sasa tumeona hapa neno la Mungu linasema kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Unaona, na dhambi inazaa mauti, ina maana inazaa kifo. Mungu atusaidie. Sasa huyu mtu anapojaribiwa, tamaa ile aliyoko nayo, labda ni ya fedha, labda ni ya ngono, labda ni ya kitu chochote, anapojaribiwa anaingia kwenye jaribu. Biblia inasema sasa, na wewe wakati unamrejesha, hebu mrejeshe kwa uangalifu, ili na wewe usije ukajaribiwa, kwa sababu Biblia inasema kile kipimo ambacho unakipima kwa mwenzako ndo hicho hicho utapimiwa, kwamba huyu mtu kwa nini amefanya hivi, na matokeo yake usipoangalia kile kipimo ukajiona ni mkamilifu na mtakatifu, wakati Biblia inasema hajizaniaye amesimama angalie sana asianguke. Mungu atusaidie. Kwa hiyo wakati unamrejesha, hakikisha usiongee sana, usimsengenye, usimtangaze. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu amsaidie. Na ukichunguza kwenye maisha sana, watu wengi ambao waliwahuzunisha watu waliopitia kwenye majaribu, na wale watu walirudi wakapita kwenye yale yale majaribu wale waliopita, na nafikiri yale ya kwao yakawa mabaya kuliko hata yule ambaye alipita kwenye hilo eneo, kwa sababu tunaamini nyuma ya kila tabia ambayo si ya kumpendeza Mungu kuna roho ya giza, na ile roho ya giza inakuwa ina msukumo wa kipepo. Kwa hiyo wakati inamuendesha mtu, unatakiwa wakati unamrejesha uwe makini, kwa sababu zile ni roho zinatembea, na zinapotembea zinataka kuja kukujaribu na wewe ambaye unataka kumrejesha, huku ukiwa unamsengenya, huku ukiwa unamsema, haulichukulii lile tatizo kwa mzigo. Ndio maana anasema mwenye haki hupotea wala hakuna atiaye hayo moyoni. Mungu atusaidie kwamba hakuna mtu analiona hili jambo ni mzigo wa kumsaidia huyu bwana ili arudi kundini. Mungu atusaidie. Ukipita kwenye changamoto nyingi kwenye maisha utajifunza mambo mengi sana. Lakini wewe ukijiona umepata neema ya kutulia kwenye wokovu, ukaifikia safari yako paka hapa ulipo uko sahihi, mshukuru sana Mungu. Lakini wale waliokutana na changamoto za kuanguka na kuinuka, wanaweza wakalielezea au wakaelezea mzigo ambao walikutana nao na walihitaji saa ingine msaada na wakaukosa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Biblia inakushauri wewe kama Mkristo umrejeshe mwenzako kwa upole. Mungu atusaidie, ili kile kilichomjaribu kisije kikakujaribu nawe. Kwa sababu shetani anapomjaribu mtu anatumia tamaa yake yule mtu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na matokeo yake anamuingiza kwenye dhambi na dhambi inazaa mauti. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama Wakristo tunapoona mwenzetu ameenda mahali ambapo si sahihi, tusimsengenye, tusilichukue lile jambo kama ni habari ya kuitangaza. Tumsaidie ili atoke kwenye hilo eneo, na nina uhakika atakapotoka atakuwa imara sana. Mungu atusaidie, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki anaanguka mara saba lakini anainuka tena. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Lakini shetani kazi yake ni kuua vipaji na karama. Ukiangalia Biblia inatuonyesha kwenye kile kitabu cha Ufunuo, Yesu kabla ya kuzaliwa vita ilipigana kule mbinguni. Lakini ukiwaangalia watumishi wengi wa Mungu ambao walikuwa wamebeba maono, kabla ya kutokea duniani, unakuta wazazi walikuwa matasa. Shetani anapambana ili tumbo lisimtoe huyo mtu. Mungu atusaidie. Lakini hata wale waliozaliwa ukimuuliza, unakuta alipita kwenye changamoto ngumu, aliumwa, alikosa fedha, alikosa chakula. Shetani anapambana naye ili kile kilichoko ndani yake kife. Na shetani akipambana na wewe, akikushindwa, atataka ujiunge naye. Ukikubali kujiunga naye, amefanikiwa kuharibu. Ukiendelea kukomaa, vita itakuwa tu ni kubwa, lakini utakuwa na ushindi kwa sababu unaye Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Sasa kazi yake ni kuharibu, na kanisa limepoteza watu wengi sana ambao yamkini wangelelewa kiroho vizuri, kanisa lingekuwa na watu wakubwa na wazuri. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwamba shetani anapotengeneza mkakati wa uharibifu anaua vipawa. Ukisoma Biblia kwenye kile kitabu cha Hesabu unakutana na mtu alikuwa akiitwa Balaamu, mfalme yule wa ile nchi. Alivyowaona wana wa Israeli wanatoka Misri, akasikia habari zao walivyofanya mambo makubwa na ya ajabu, akamtafuta Balaamu awalaani. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Balaamu, unamuona yule Balaamu alikuwa ni mchawi. Biblia inatuambia Balaamu akitaka kulaani, Mungu anamwambia usilaani. Usiwalaani hawa kwa sababu wamebarikiwa. Usiwalaani hawa kwa sababu wamebarikiwa. Mwisho ukisoma kile kitabu cha Hesabu 24:15 mpaka 20, anasema Balaamu akatunga misali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yaliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itokayo katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Na Edomu itakuwa milki, Seiri pia itakuwa milki. Waliokuwa adui zake Israeli watakapotenda kwa ushujaa, mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini.
Kisha atamwangalia Amaleki akatunga misali yake akasema, Amaleki alikuwa ni wa kwanza wa mataifa, lakini mwisho wake ataifikiria uharibifu. Sasa unaona Balaamu anamtabiri Yesu, akiliangalia lile kundi la Israeli anaona Yesu Kristo atazaliwa kwenye ukoo wa Yuda. Mungu atusaidie. Sasa shetani na mawakala wake wanaona vipawa, wanaona karama, wakiangalia wanajua kuna vijana hapa wana nguvu ya Mungu, kuna vijana hapa wana karama, kuna wamama, kuna wasichana, kuna wababa wana karama ya kimungu. Sasa tufanye maandalizi ya kuangusha, kuchinja, kuua na kuharibu. Sasa ni vizuri kanisa likawa na ufahamu wa kiroho sana. Mungu atusaidie, kwa sababu katika hapo ndipo wanaweza kumshinda shetani, kwa sababu shetani yeye anapanga mipango yake muda mrefu kabla ya tukio. Kuna msemo unasema, Waswahili wanasema unavuta shuka wakati kumekucha. Mungu atusaidie. Kwamba sisi Wakristo wengi tunashtuka wakati shetani amefanya uharibifu, na tukishtuka hata wale walioshtuka wakichukulia kile kitu kwa umakini. Mungu atusaidie. Lakini ashukuriwe Mungu wetu bado ni mwema na mwaminifu. Kama ulikuwa una kipaji, ulikuwa una karama, ulikuwa na huduma, ulikuwa na chochote, Mungu atusaidie. Na umelisikia hili neno la Bwana, Mungu akusaidie, likakurudishe kwa upendo kabisa, urudi kwenye nyumba ya Mungu. Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu anasamehe, anasahau. Anasema kwake kuna msamaha ili yeye aogopwe. Mungu atusaidie, kwamba anakusamehe alafu anasema anakusamehe alafu anasahau. Sema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, atazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Anasema yeye anasamehe alafu anasahau, alafu kwake kuna msamaha ili yeye aogopwe. Mungu atusaidie. Na anasema unapoisikia sauti yake na kwenda mbele zake kuomba rehema, kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili, anasema mwenye haki anasema kila anayeomba na kunyenyekea, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitasikia kutoka juu, halafu nitaiponya nchi yao. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa kama wewe ulikuwa ni mtu wa Mungu, ulikuwa kwenye nyumba ya Mungu, Mungu atusaidie. Mimi leo kama mtumishi wa Mungu nakutangazia kwake bado kuna msamaha. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Biblia inasema jionyeshe mtu uliyekubaliwa na Bwana, mtenda kazi usiyekuwa na tayari, kwamba jionyeshe kwamba Mungu amekusamehe, amekukubali. Mungu atusaidie. Na anasema yeye akisamehe anasahau kabisa. Hapo anasema na wewe usiyatafakari mambo ya nyuma wala yale mambo ya kale. Mungu atusaidie. Wengine wanaweza wakayatafakari yale mambo ya nyuma na ya kale. Mungu atusaidie, lakini wewe usiyatafakari wala usiyakumbuke, kwa sababu yamekusamehe. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa yeye ni mwema sana kwenye maisha yetu na ni mwaminifu. Haijalishi umefanya mangapi, lakini ulikuwa kwenye nyumba ya Bwana. Na anasema wale kondoo 100, alafu mmoja akapotea. Anasema kama yule mmoja amepotea, anasema yeye yuko tayari kuhakikisha huyu mmoja anarudishwa kwenye lile kundi, akatafutwe. Mungu atusaidie. Na huu ujumbe ni wa kwako, labda Mungu anakutafuta, anataka urudi kwenye kundi. Mungu atusaidie, ili ufanye yale mambo ambayo Mungu anataka. Na Mungu ni mwaminifu, atakusamehe. Biblia inasema kama angehesabu makosa, ni nani ambaye angesimama? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Yeye anaturehemu, anatusamehe. Mungu atusaidie na hatuhesabii makosa. Anasema kwenye kile kitabu cha Yona, anasema sisi ni kazi za mikono yake. Mungu atusaidie. Tena wakati Yona anatumwa kwenye ule mji, Yona alilalamika akasema anamjua Mungu ni Mungu wa rehema, anasamehe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kama anasamehe, anapofika kwenye ule mji alikuwa hataki hata kwenda kwa sababu alijua watasamehewa. Na kweli alipofikisha ujumbe, watu walivyotubu, Mungu aliwasamehe. Akasema hii ni kazi ya mikono yangu. Akaotesha na buu lile, alafu mdudu akalila. Yona akalalamika sana. Mungu akamwambia, wewe unalalamika kwa kazi ambayo hukuifanya kwa mkono wako, ilikuwa inakupa tu kivuli. Je, hawa watu wangu ambao ni wa samani nimewatengeneza, ni kazi ya mikono yangu, wakitubu kwa nini siwasamehe? Kwa hiyo Mungu anasamehe, anarehemu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo niko na wewe siku ya leo kwamba Mungu wetu ni mwema, yeye anarehemu, anasamehe, alafu ahesabu makosa. Tena sehemu nyingine unaona kwenye Biblia anasema mtu akisamehewa sana anapenda sana. Yaani yule aliyokosea sana alafu akasamehewa anapenda sana, lakini yule aliyokosea kidogo akisamehewa anapenda kidogo. Kwa hiyo yule mtu mwenye makosa mengi anapoenda mbele za Mungu, upendo wake unakuwa ni wa tofauti. Ndio maana anasema Wakristo wasipoangalia watatanguliwa na makahaba na watoza ushuru. Kwa sababu gani? Walitenda mambo mabaya. Kwa hiyo anaporudi mbele za Mungu anarudi kwa kumaanisha, kwa sababu Biblia inasema dhambi ni mzigo. Ndio maana anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, afu nitawapa raha ndani ya nafsi. Mungu atusaidie. Sasa unapoenda mbele za Mungu anakutua ile mizigo ya dhambi mizito ambayo ilikutesa. Kwa hiyo huyu mtu kama alikosea sana, anapoenda mbele za Mungu kufanya toba, Mungu anamsamehe, alafu anazifuta zile dhambi. Alafu huyu mtu nina uhakika atapenda sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nashauri kanisa lifungue milango kwa ajili ya watu wahurumiwe. Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye rehema, anasamehe, anarehemu, ahesabu makosa. Sasa na hichi kipindi tuko ni cha neema. Sasa Biblia inasema saa ya wokovu ndio sasa, wakati uliokubalika ndio huu. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu usisubiri kesho. Yamkini Mungu ameliachilia hili neno siku ya leo kwa ajili yako, kukutoa hatua moja kwenda ingine. Mungu atusaidie. Na kwa kulitii neno la Mungu, sababu Biblia inasema saa ya wokovu ndio sasa, wakati uliokubalika ndio huu. Unapolisikia neno la Mungu na kulifata na kulitii na kulikubali, unatoka hatua moja kwenda ingine na maisha yako yanakuwa ni ya mabadiliko. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu kwa toba, mwambie akusamehe, mwambie akuoshe. Mungu atusaidie. Akuvike vazi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, akupe na dawa ya macho upate kuona. Bwana asifiwe. Halafu utembee katika maisha ya wokovu, tembea katika maisha ya ushindi, tembea katika maisha ya kukubalika, na nina uhakika maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo kama utausikia ujumbe huu wa Mungu siku hii ya leo, hakikisha umeufanyia kazi. Mungu atusaidie. Kama ulikuwa umeanguka, inuka tena. Lakini kama unasikia ujumbe unaona kuna mtu unajua alianguka anahitaji msaada, mpe msaada. Mungu asaidie, kwa sababu utakuwa umesikia kama ile Isaya inavyosema 57 mstari ule wa kwanza kwamba mwenye haki anaanguka na kuna mtu ameyatia haya moyoni. Mungu atusaidie. Na huyo mtu utakuwa ni wewe na utamsaidia huyo mtu kutoka hatua moja kwenda ingine. Basi mimi sina mengi ya kukuambia, lakini haya machache nina uhakika yatakusogeza mbele. Na hebu tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna mafunuo makubwa ambayo bado tunayafanyia kazi, na nina uhakika unapoendelea kunisikiliza utasikia mambo makuu na ishara na miujiza na maajabu Utaona zikitembea kwenye chaneli, watu wakiwa wanapona, wakiwa wanafunguliwa, wanawekwa huru, wenye mapepo wanafunguliwa, wagonjwa, vipofu, viziwi wanasikia. Utaona mambo ya ajabu, kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa ajabu. Mungu atusaidie. Kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Marko, kama siku yote yanawezekana kwake aaminie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kuomba, amini kwamba haya mambo yanawezekana na Mungu anaponya, alafu utapokea uponyaji wako. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na Biblia inasema tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa imani. Kwa hiyo hakikisha unaweka imani yako kwenye kila jambo ambalo unahitaji Yesu akutendee, kwa sababu imani yako ndo inaweza ikasababisha nguvu ya Mungu iweze kutembea kwako. Mungu atusaidie. Basi wakati huu mimi nitaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya, lakini baada ya hapo tutafanya sala ya toba, alafu tutaenda kumaliza kipindi chetu. Lakini kwa kwanza tuanze kwa sala ya toba, kama umekubali kufanya mabadiliko, alafu baada ya hapo tutamshukuru Mungu, alafu tutamaliza. Baba, sema: Baba Mungu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakushukuru Baba kwa sababu umenisamehe, umeniosha kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini kwamba umenisamehe, na kuanzia sasa mimi nimeokoka na ni mfuasi wa Kristo.
You unravel me
Mungu atusaidie.
with a melody.
Basi kama umesikia mahubiri haya, lakini umesikia pia umeamua kufanya sala ya toba hii kwa ajili ya kutubu, basi kama utahitaji ushauri au utakuwa na maswali, unaweza ukapiga hiyo namba yangu hapo chini, alafu takupa msaada.
You surround me with song of deliverance from my enemy till all my fear gone.
Lakini kama uko sehemu nyingine tofauti na Arusha, unaweza basi ukatafuta kanisa la watu wa Mungu
I'm no longer slave to fear.
ambao wameokoka na inauhakika, basi watakusaidia na utakuwa kiroho na maisha yako yatabadilika.
I am a child of God. I'm no longer slave to fear.
Basi nitaenda kukuombea, alafu tutaenda kumaliza kipindi chetu. Baba Mungu, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye amekubali kufanya mabadiliko kwenye maisha yake.
I am a child of God.
Ninaomba kila hali iliyokuwa inamtesa isipate nafasi tena kwenye maisha yake, akaishi maisha ya kukupendeza, akaishi maisha ya kukutukuza, ili akauone ukuu wako na nguvu zako.
From my mother's womb, you have chosen me.
Aliye mgonjwa, aliye hawezi, aliyekuwa anahitaji mtaji, aliyekuwa anahitaji fedha, ninaomba ukampe na kumwezesha katika jina la Yesu Kristo, ili tukayashuhudie matendo ya makuu ya Mungu.
Love has called my name. I've been born again to a family. Your blood flows
Baba,